Na naamini watapata nafasi chache. Haitakuwa rahisi kama Dar es Salaam. Wakiweza kuzigeuza nafasi kwa magoli, wataiacha mechi kuwa hai. Lakini endapo watafanya walichofanya Dar es Salaam, tutawapokea Benjamin Mkapa kwa kuambia mmekufa kiume.
Bwana, tutawapokea Benjamin Mkapa tukiwaambia mmekufa kiume. Ni neno ama ni kauli ambayo mara nyingi sana imekuwa ikizungumzwa kwa upande wa Simba akienda kucheza kwenye michuano hii. Bwana, labda cha kumalizia malizia, tuone kwa hiyo tutegemee kuziona Simba na Yanga zote zikienda hatua ya nusu fainali ama tutarajie mmoja baina yao, na yupi ambao unampa nafasi kubwa zaidi ya kusonga mbele?
Kabeka. Kwanza mimi kwangu Simba na Yanga kutoka hapa, thank you. Wala sina tunachodai kingine. Wala sina hiyo. Mimi pressure ya Simba iende nusu finali. Simba wanajiwekea pressure nusu finali sababu Yanga iko robo finali. Lakini mimi nikitazama Yanga na Simba naamini wanaendelea kujifunza na kukua kadiri inavyowezekana. Wakishia robo finali tuna mwaka mwingine tena. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anaanguka anachukua somo kwa pale alipoangukia. Tunaipa pressure Simba sababu mchezo robo finali mara nyingi, lakini my friend, quality ya nusu finali na finali sisi bado kuna sehemu tunaikosa. Bado kuna sehemu tunaikosa. Yanga kwangu kifika hapa, wenyewe walisema wanaishia makundi tu, wamefika robo finali. Kwangu mimi pia si wadai chochote. Wakienda nusu finali nimefurahi zaidi kama Mtanzania. Wakiishia hapa naamini wanatakiwa wajifunze kwa msimu ujao. Wakitoka wote ni shukrani, wakienda wote ni furaha kwa nchi. Kwa hiyo sina deni kwa Yanga wala hiyo kwa Simba wanavyotaka watu. Deni langu ni kwamba kama hawatojifunza kwa makosa yao ya kila msimu, Simba Yanga lazima kuna maeneo wawekeze zaidi. Hakuna uongo, yani hakuna namna. Uwekezaji uwe mkubwa zaidi, na wanafanya kwa kiwango cha waongeze mara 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 zaidi. Kwenye eneo la ushambuliaji la Simba na Yanga, bado mimi binafsi kama Mtanzania, kama mwandishi wa habari, kama mchambuzi, nadhani alikidhi. Tunahitaji kuwa na quality zaidi ya Joseph Guede, quality zaidi ya Pau Marijobe, quality zaidi ya Freddy Michael, quality kuliko Musonda. Yani kuna mtu tunahitaji. Yani ukitizama Modeste yuko National Rally, unajua Simba na Yanga wanaweza kuwa labda wachezaji wao bado wako kwenye milioni 500, 600, lakini naamini wanaweza kwenda kwenye mchezaji milioni 800 hadi 900. Watu wale, kwa sababu kama Simba katazama nafasi 8, my brother, mimi nilikuwa nafumba macho pale Benjamin kama akasema Mayele yuko kwenye hapa ndani ya nyavu. Mayele anaweka moja pale. Hata mbili kwa Simba pale. Anaweka moja hata mbili. Hata Mayele yuko kwenye mechi ya Yanga, zile Mzize mbili na Musonda si moja. Kuna moja Mayele alikuwa anaweka pale. Hapo nazungumza quality. Mayele yuko wapi? Kwa pyramid. Unaweza kuelewa kwamba kuna wachezaji kwenye nafasi ya ushambuliaji bora hatunao sana, si bora kusema wanaweza kutupeleka makundi wakatupeleka robo finali, tunao wao, lakini kwenda kutoka robo finali kwenda nusu finali, Simba na Yanga maeneo ambayo yana mapungufu kwa mimi ni eneo tu la kumalizia.
Yeah. Yeah.
Dar es Salaam Yanga amecheza nafasi 4 hadi 5 hakuna goli. Simba nafasi 4 hadi 5 hakuna goli. Sawa, Saido anacheza yake, Saido ni namba 9, ni namba 4 ndio eneo lake ambalo ana wastani kafunga magoli mangapi kwenye ligi yenyewe nafasi ya kucheza. Unagundua tunamkosa. Haiwezekani Jobe na Ibra na Fred wamesajiliwa dirisha dogo ni washambuliaji, kwa sababu wametoka washambuliaji wawili, si ndio? Wao wamekuja shambuliaji, wanaanzaje benchi wote wawili wa kigeni? Yaani maana kuna hata mwenye nafuu kwanza kwenye kosi, kwenye plani ya mwalimu yoyote akaanza hata mmoja. Haiwezekani. Inakuwaje Mzize, Musonda, Joseph Guede, nani Guede unaanzia benchi okay. Mzize unaanza ndani, huyu ni Mtanzania tunasema ni kijana mdogo. Musonda, kwa nini umeshindwa kufikia nafasi moja ni mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia? Kuna watu tunatakiwa tuwe nao kwenye yale maeneo. Kuna watu tunatakiwa kwenye Simba na Yanga, hata Azam wanakwenda hapa kwenye mashindano ya Afrika na timu nyingine yote. Sehemu ya ushambuliaji, washambuliaji ni tatizo la kidunia.
Yeah.
Kuna ukame na uhaba wa washambuliaji duniani.
Kabisa.
Lakini sisi tunatakiwa tujitoe kimasomaso, wachezaji wetu watafute watu wa eneo la mbele ambaye my brother nafasi tatu kunyavu moja.
Bana, shukrani sana. Wewe ni Isike na matumaini yangu umempata kwa uzuri sana. Bana, mtazamaji wa Spotika, endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na uchambuzi jadidi. Maana huu ni uchambuzi jadidi, si ndio bwana? Hayo yote.